Waponya waliokuwa na haja ya kuponya. Kila aliye na haja ya kukutana na wewe Bwana, akakutane naye, kamfungue kila mmoja mmoja kwa sehemu yake, ukaseme na sisi e Bwana, ponya ardhi, ponya anga la mahali hapa, tukakuone na nguvu zako ukijitukuza. Zaidi ya yote, heshima na utukufu vikurudie wewe peke yako. Ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo tumeomba, amen. Pigie Yesu makofi, haleluya. Pigie makofi mengine mengi tu. Pigie tena Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Hayo makofi nafikiri ni ya kwangu. Piga ya Yesu. Piga tu ya Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Pigie Yesu makofi mengi. Haleluya. Yes, ambao wanasema tumefika leo hii kwa neema, wangenisaidia kumuongezea tena na vigelegele vya sifa. Wanajua wako hivyo walivyo ni kwa neema ya Bwana. Oh, tulikuwa nao wengi, imebaki historia, lakini wewe na mimi tumepata hiyo neema. Tumuongezee na vigelegele vya shangwe. Ikawa hiyo ndio ibada yako yenye maana, ikawa hiyo ndio sadaka yako yenye maana. Utampa kitu gani Yesu? Wajua umetoa, kama sio huo moyo wako wenye kumwabudu, kama sio huo moyo wenye kubeba shukrani. Pigie tena ya juu sana. Haleluya. Amen. Haleluya. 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 Watakatifu wa Yesu, haleluya. Wenye safari ya kwenda mbinguni, haleluya. Wanaomngoja Yesu kwa shauku, haleluya. Wamtumainio Bwana, haleluya. Amen. Haleluya. Au kuna wengine hawamtumaini Yesu? Wapo. Kuna wengine wamefika leo kwa sababu ya hela walizonazo, sio? Mmefika hivi mlivyo kwa sababu mmezaliwa kwenye familia tajiri, si ndio? Mko hivi mlivyo kwa sababu tu ya kwamba vyeo vyenu, CV zenu zinatosheleza, sio? Sasa nisaidie tena kumuongezea Baba makofi ya mbingu, ambayo ni makofi ya mbinguni, sio ya hapa duniani, ambayo ndiyo haya tutashinda tukimwazimisha Jehova tutakapofika kule kwa Baba, tukiwa tukikizunguka kile kiti cha neema kilichobeba ushindi na ujasiri, tukisema naye akisema, karibu wanangu, mliteseka katika mengi, mlilia katika mengi, karibu wanangu, karibu wanangu, karibu wanangu. Uko na sisi tukimpigia vigelegele, uko na sisi tukipiga na makofi, uko na sisi tukiinama na kuinuka, uko na sisi tukimwambia pamoja na yote Baba hukutuacha, pamoja na yote ulitushika, pamoja na yote hukutupungukia. Haleluya. Yes. Haleluya. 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 Kuna wengine wanaogopa sauti zao zisikauke, sio? Kama ushachizika kama mimi, ongeza tu na kigelegele. Haleluya. Amen. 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 Haleluya. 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 Unajua huwa nikipita barabarani naonaga watu wamekaa kwenye vibanda vya mipira. Wanashangilia sana, sio? Tunaonaga mpaka mtu atamani aingie hata kwenye TV humo naye ageuke kuwa sui Messi, sui Manchester, sui vitu gani. Sasa huyu anayeshangiliwa kiasi kwamba mtu anatamani kuingia kwenye screen, hata mjui wala hata yeye huko aliko hajui kama kuna mtu mweusi yuko anashangilia. Lakini je, si zaidi sana kumshangilia huyu anayetuwazia mema, ambaye halali wala sinzi, anayejishughulisha na mambo yetu, anayeacha miguu yetu isogezwe, ambaye anawaza watoto wangu wataamkaje, anayejua tutakula nini. Yeye alisema usiwaze utakula nini, utavaa nini. Anasema hayo usiyasumbukie, yatajisumbukia wenyewe. Sisi si zaidi ya hao ndege, maana ametufanya kwa mfano na sura yake, akatuweka tumwazimishe, akatuweka.
Ibada zaidi ya hayo, baba mama, vunja, toka, toka. Hii ndio ibada. Haleluya. Yes. Yaani pale unapoonyesha heshima ya baba na ukatambua ya kwamba Yesu Kristo ndiye aliyekuweka mpaka leo, amekutetea mpaka sasa. Ni siku ya 17 ya mwezi wa 12. Yesu. Oh, tumebakisha siku chache tu, siku chache tu tukaukamilisha mwaka. Angalia ile milima, angalia yale mabonde, angalia hizo kona za toka Januari. Angalia, angalia. Kuna mahali ulifika ukasema nitatokaje? Kuna mahali ulifika ukasema itakuwaje? Kuna mahali ulijiuliza nitakula nini? Kuna mahali ulijiuliza itawezekanaje? Lakini anasema ninajua mawazo ninayowawazia ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Haleluya. Amen. Inua mkono wako juu mbele za Bwana. Uko barabarani tunasikiaga kuna mateja, si ndio? Hiyo lugha tunaisikiaga. Kuna mateja ambao wamezidiwa nini? Dawa za kulevya, sio? Aha. Sasa kuna wengine mateja huwa wako huku. Haleluya. Haleluya. Kutokana na neema na upendo wa Kristo tumefanyika kuwa mateja wa Yesu. Hata kama sauti itakauka, ataruhusu yeye tu ikauke. Sinaga cha kwangu katika huu mwili. Ninajua vyote viko hivi kwa sababu ya yeye Jehova Mfalme. Sio nia ya Injili, kwa sababu ndio uwezo uletao wokovu. Niko hivi nilivyo kwa sababu ya yeye Bwana. Haleluya. Hey! Wengine wanaogopa lipstick zisitoke, wanja usitoke, poda zisitoke. Wengine poda hatuzijui. Tunachojua Yesu alikwisha kutukrimu, alikwisha kutupaka wanja, alikwisha kutupaka lipstick, alikwisha kutupamba. Sisi tulio mabibi harusi tumepambwa, tumepambwa kwa vito vya thamani, tumepambwa, ngozi yangu imepambwa, mwili wangu umepambwa, sibabaiki na vya nje. Ninajua Bwana alikwisha kunipamba. Anasema utakapojisifu, jisifu kwa sababu naye Bwana. Utakapojisifu, jisifu kwa sababu umemjua. Usijisifu kwa fedha, usijisifu kwa mali, usijisifu kwa elimu, usijisifu kwa chochote. Jisifu kwa ajili ya Yesu. Haleluya. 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 Ukiona nadundika, sina elimu, nina Yesu. Ukiona ninalinga, sina chingine, nina Yesu. Ukiona ninavimba, sina lolote, ni Yesu. Ai, ameniheshimisha, ameniingiza mahali ambapo sikustahili, ameniketisha na watu nisiowajua, amenifanya kuwa wa thamani kati ya walio na thamani. Yesu uzuri wangu, Yesu cheo changu, Yesu jina langu. Maana wengine wana mabosi zao, wana majina ya wajomba kwa sababu wako ofisi ya rais, lakini sisi tunayo ofisi ya mbinguni inayotuingiza popote, inayotuheshimisha popote. Hata kina Paulo waliuliza, hawa watu wanajiongoza na kitu gani? Mbona kama wana ujasiri sana? Walipowaangalia sana, wakasema mbona wana elimu hawa watu, mbona wanaonekana hawajasoma? Walipokuja kugundua kwamba walikuwa na Yesu, walikuwa na Yesu, walikuwa na Yesu, walikuwa na Yesu, walikuwa na Yesu. Tumefika mwezi wa 12 tarehe ya 17 kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya Yesu, si kwa sababu ya kazi, si kwa sababu ya fedha, si kwa sababu tumetosha, ni Yesu. Haleluya, haleluya. Inua mkono wako juu, inua tu mkono wako juu kwa Bwana. Tafakari maisha yako mbele za Bwana. Korobosea ya manda. Tafakari mahusiano yako na Yesu kabla hata tujaingia kwenye somo. Tafakari uhusiano wako na Yesu Kristo. Jitafakari tu, unatosha wapi ambapo unajiweza kujihesabia haki. Korobosikirimanda rapakoria rikosa karabashando rikamanda rabasikiri korobosaya Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninakushukuru kwa rehema zako zisizochunguzika. Umenirehemu Bwana, umenifanyia fadhili ya kuwepo leo hii Bwana. Sikustahili kwa matendo yangu, ni rehema zako na huruma yako Bwana, kwa kuwa neno lako Baba linasema haufurahishwi na kifo cha mwenye dhambi. E Mungu wa huruma, ninaomba unirehemu. Mimi ni mwenye dhambi, sistahili kusogea mbele zako Bwana, lakini wewe umesema tukikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri, ili tupate neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Baba, ninakuhitaji kwa rehema zako, unihurumie. Na umesema hakuna ondoleo pasipo kumwaga damu. Na ichukua hiyo damu yako ya agano jipya initakase mwili na roho yangu, na imwaga hiyo damu kwenye malango ya kanisa hili, kwenye hii ardhi, kwenye anga la mahali hapa. Tunamwaga damu ya Yesu iondoe kila zuio lililoachiliwa kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya kutuzuia, kwa ajili ya kutukwamisha, kwa ajili ya kusababisha tusitimize cha Bwana. Baba, katika jina la Yesu niko mbele zako, naomba neema yako, naomba msaada wako. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, karibu juu yangu, unisaidie, unitie nguvu, niweze kusimama sawa sawa na kusudi lako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Weka mkono wako kichwani, sema nanyunyiza damu ya Yesu kwenye fahamu zangu na akili zangu, maana Yesu ulifungua wanafunzi akili zao ili wapate kuelewa na maandiko, nami nanyunyiza hiyo damu yako ya thamani ya agano jipya ikafungue fahamu zangu, akili zangu, mahali palipo na giza naita nuru, nuru ikaangaze kwenye moyo wangu, kwenye akili zangu na fahamu zangu, ili neno lako linapoachiliwa nipate kuokoka, likanifungue na kuniweka huru. Maana unasema tunatakaswa na kweli yako ambao ni neno. E Bwana, ninajua umelituma neno lako ili nipate kuponywa kwa utukufu wa jina lako, na ukasema neno lako halitakurudia bure, bali litayatimiza makusudi yake, kama vile mvua ishukavyo na kuinyeshesha nchi na kuotesha. E Mungu wa mbinguni, neno lako Yesu ambalo ni mbegu likadondoke kwenye udongo mzuri ambao ni moyo wangu, likalete matokeo mazuri, likazae na kustawi sana katika jina la Yesu. Moyo wangu ukafunguliwe kwa utukufu wa Bwana katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Pigie tena Yesu makofi. Haleluya. Naomba tukae. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa neema aliyonipa kusimama mbele zenu watakatifu wake, kati ya walio wengi, na mimi nikapata nafasi ya kusimama mbele zenu. Amen. Nafikiri wengi leo mara ya kwanza kuniona. Kuna mtu ananifahamu? Hayupo. Ama kweli. Sijui naanzia wapi kujitambulisha, maana na majina kama serikali ya kijiji. Mimi ninaitwa Lydia Felix Kagisa. Hayo ni majina yangu kabisa niliyopewa na wazazi wangu. Lakini ni mama wa watoto wengi, kwa hiyo naitwa Mrs. Isaac John Mligo. Nina watoto wengi sana sana. Naposema sana ni sana. Namtukuza Yesu katika hilo na bado naendelea kuzaa. Haleluya. Haleluya. Mungu ametupa neema ya kumtumikia Kristo Kuujenga mwili wake. Hatufungwi na dhehebu kwa sababu tunajua dhehebu haliendi mbinguni. Sisi tunachokitafuta ni kujenga mwili wa Kristo. Amen. Mimi ni Mluteri toka kuzaliwa, lakini Uluteri hautanipeleka mbinguni. Amen. Kitakachonipeleka mbinguni ni mimi na Yesu. Hayo madhehebu ni treni tu, mabehewa yetu tunayoyapanda, lakini dereva wetu ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Semina yetu tumepewa ujumbe kutoka kwenye kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 10. Kutoka 34 mstari wa 10. Nafikiri ndio kichwa chenu cha semina, si ndio? Au hamjui? Wewe mnipi matumaini? Aya, basi tupite hapo dakika moja. Kutoka 30 na ngapi? Mstari wa 10. Anasema hivi: akasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha ni kutendalo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli Mungu anaweza kutenda mambo ya ajabu ambayo hayaelezeki, ambayo tukielezwa mara nyingi huwa masikio yanawasha. Unajiuliza imewezekanaje, imekuwaje? Lakini huyo ndiye Bwana. Na anasema kwenye kitabu cha Wakorinto, anasema kile macho hayajaona wala masikio hayajasikia ndio yale aliyowaandalia wampendao. Kwa hiyo tukiwa watu wa kumpenda Kristo tutaona vitu ambavyo ulimwengu utasema, utashangaa. Lakini sisi tulio wa Kristo hatutakuwa tunashangaa kwa sababu tunakuwa tunamjua Baba yetu kwamba ni mtu mtenda maajabu na ni Mungu mwenye uwezo. Kila siku sisi tutakapokuwa tukiyaona hayo tunazidi kuliinua jina la Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini semina yetu ina kichwa kinasema hivi: pamoja na kwamba nyinyi katika utaratibu wenu mmepewa hicho, lakini mimi nataka kuleta kile Mungu amenipa. Amen. Kufunguliwa kutoka katika vifungo vya uovu. Kufunguliwa kutoka katika vifungo vya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa kinasema hivi: kufunguliwa kutoka katika vifungo vya nini? Vya uovu. Fungua na mimi kitabu cha Luka sura ya 4. Luka sura ya 4. Kitu kingine ambacho niombe, mimi huwa napenda ushirika. Kwa tusiwe magugu, sio? Wote tuna hakuna anayejua, sio? Wote tunajifunza. Wote tunajifunza. Kwa hiyo nisije nikawa mwalimu, nikawa mwanafunzi, nikawa mfuasi, nikawa mimi tu. Napenda tuwe shirika. Wakati mwingine nikisema tusome, wote tusome. Si wote tuna Biblia? Amen. Nimesema Luka kuanzia mstari wa 18. Tunaweza kusoma eh? Aya, twende wote kwa pamoja. 1 2 3, twende. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa wafunguliwe, kufunguliwa kwao, Na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Naomba turudie wa 18. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Hapo hapo. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufanyaje? Kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Ina maana kuna waliofungwa ambao wanatakiwa kufanyaje? Kufunguliwa. Na somo nikasema ni kufunguliwa kutoka katika vifungo vya uovu. Bwana asifiwe. Ametumwa kuwatangazia wafungwa kufunguliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunafungwa? Kwa nini tufungwe? Kwa nini tufungwe? Unaweza ukaniambia mtumishi, unasema habari za kufunguliwa. Hapo ukinitazama sina mahali nina nini pingu, Sina mahali nina kamba kwamba wamefunga miguu au wamefunga mikono au wamefungwa hivyo. Yaani sehemu yote kwamba nimefungwa popote. Yaani ukiniambia tembea, natembea. Ukiniambia kaa, nitakaa. Lakini ninaposema habari ya kufungwa na kufunguliwa, tunazungumzia kitu kilichoko kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Sio kitu kinachoonekana hapa nje hivi kwamba utaona nimefungwa mikono. Amina. Tunazungumzia vitu vinavyotendeka katika ulimwengu wa roho. Ninaweza nikawa naishi nyumbani kwangu, ninalala na kuamka kabisa, nafungua milango yangu mimi mwenyewe, lakini niko gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukawa tunakuja hapa tunaimba, tunapiga na mapambio, tunapiga na vigelegele, lakini tumefungwa. Tunaweza tukasema tunakuja kanisani, tunampigia na Mungu na vigelegele kabisa, lakini eneo likawa limefungwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa naposema kufungwa au kwa nini tunafungwa, ngoja kwanza tuangalie hiki kitu. Na mimi hapa mtu mmoja tajitolea mfano, sio kusema mtumishi anatusema sema sisi nini. Mimi hapa naweza nikafungwa katika kifungo zaidi ya kimoja. Tuchukulie, huwa mara zote nasema hivi, jambo lolote la kwenye ulimwengu wa roho, unapoanza kudili na kitu kwenye ulimwengu wa mwili, hakikisha unakichukua, yani cha kwenye ulimwengu wa roho unakichukua unakita kwenye maisha ya mwilini. Kwa hiyo tunaposema habari za kufungwa na kufunguliwa, wote twende Segerea gerezani sasa hivi. Yaani akili yako iende wapi? Segerea gerezani. Kule gerezani mtu anapelekwa gerezani kufungwa, lakini siku ya hukumu mtu mmoja anaweza akahukumiwa na vifungo zaidi ya vitatu, na kama ni faini ni tofauti tofauti. Sijui kwa kosa hili utahukumiwa miezi 6, kwa kosa hili sijui kosa la jinai sijui utafanywa nini, kutokana na kifungu sijui namba ngapi, sijui 1 2, utafanywa 1 2. Yaani unakuta mtu mmoja, lakini kwa sababu ya tukio lililotendeka ana kesi zaidi ya 4. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na sisi kwenye ulimwengu wa roho, adui anaweza akanifunga kifungo zaidi ya kimoja. Nitolee mfano huu. Mtu unakuta ni mlevi, huyo huyo ni mzinzi, huyo huyo ni mwizi, huyo huyo muongo, mtu huyo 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 ni maskini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunaanza kuelewa. Ili kabla hatujaenda huko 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 mbali huko, nataka hapa mwanzo ndio tupaelewe. Kwa hiyo mtu mmoja anaweza Kifungo pia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunasema tunafunguliwa kutoka katika vifungo hivyo vya uovu. Kitu tunachoshughulika nacho hakionekani katika mwili, kinaonekana katika ulimwengu wa roho. Ukisoma kwenye kitabu cha Efeso, kitabu cha Waefeso sura ya 6. Ngoja twende hapo kwanza. Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12.
6:12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Ndiyo. Amen. Lakini tukisoma hapa kwenye kuanzia mstari wa 10 anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi hatushindani vita ya mwilini, hatupambani vita vitu vya nje, tunapambana na vitu vya kwenye ulimwengu wa roho. Tunapambana na hizi linki nne. Ndio maana anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, umeona, mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Amen. Tunafungwa kwenye ulimwengu wa roho, lakini matokeo yanadhihirika kwenye ulimwengu wa mwili. Matokeo ya kifungo ni kwenye ulimwengu wa mwili. Nimefungwa ya kwamba huyu mtu hatokaa afanikiwe. Wamefunga mikono yangu ya kwamba huyu mtu hatokaa ashike fedha. Ina maana sasa nimefungwa kwenye ulimwengu wa roho nisifanikiwe. Kwa hiyo nikijaribu kufanya kitu chochote kwenye ulimwengu wa mwili, sio ni matokeo. Utabadilisha biashara na aina ya sampuli na mikao na staili zote na maeneo, kwamba labda nitoke huku nipeleke si wapi, nipeleke Segerea, nipeleke si wapi, unahangaika. Lakini anasema Bwana amenituma niwatangazia waliofungwa habari ya kufanyaje? Kufunguliwa kwao. Ina maana hawa watu walikuwepo lakini wamefungwa. Wasingekuwepo asingesema nakuja kuwatangazia waliofungwa habari za kufunguliwa. Angetuambia labda nimekuja kuwasaidia hawa watu ili siku wakifungwa wajue namna ya kutoka. Ila anakuja kutuambia habari ya waliofungwa namna ya kufunguliwa kwao. Haleluya. Haleluya. Wakati tuko hapa ofisini nilikuwa nakuhoji maswali mengi mengi. Bwana amenituma kuwatangazia habari ya kufunguliwa kwao. Hamwezi kuwa na jengo kubwa namna hii na watu wawili tu hawa. Hamwezi kuwa na jengo kubwa mna viti mmeviweka hivi. Lazima viti vienee kila upande, kila mahali. Hata kama watu watakaa mpaka nje, lazima hapa patengenezwe. Kama watu wamefungwa ni watafunguliwa kwa damu ya Yesu. Kama eneo limefungwa litafunguliwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Twende tutafika tu. Haleluya. Sababu za kufungwa. Sababu za kufungwa. Kwa nini nifungwe? Jambo la kwanza, hila ya adui. Hila ya adui. Jambo la pili, chuki. Chuki. Jambo la tatu, wivu. Jambo la nne, uasi. Uasi, uasi. Yes. Tunapomwasi Mungu, tunapoenda kinyume na maelekezo ya Mungu, tunajikuta tumeingia kwenye vifungo. Ina maana hatuna msaada wa Mungu.
Mungu anaondoka kwetu. Akiondoka kwetu, ina maana tunakuwa kwenye mikono ya adui. Adui anatunyanyasa na kututendea chochote anachokitaka. Bwana asifiwe. Lakini tukirudi kwenye ishu ya wivu, ila chuki, ukiangalia kwenye kitabu cha Mwanzo 37. Kitabu cha Mwanzo 37. Wewe andika mstari wa 18 mpaka 36, lakini mimi sitasoma huko kote. Taangalia mistari kadhaa hapa nitasomea. Lakini wewe katika kusoma kwako kuanzia 18 mpaka 36.
Nachukua jani langu
37.
nyumbani kapata.
Nataka nizungumze kwa habari ya Yusufu. Nafikiri wote tunafahamu habari za Yusufu na tumezisoma sana na tumehubiriwa sana. Anasema hivi kwenye mstari wa 10, anasema wakamuona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitatimiaje ndoto zake. Ila wivu, chuki. Tumkamate, tumuue, tumtupe kwenye birika, tuone itatimiaje zile ndoto anazoziota. Nimesema Mwanzo 37 kuanzia mstari wa 18. Tunaona huo mstari wa 19 anasema wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amefanyaje? Amemla. Kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Rubeni akasikia akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimuue. Rubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Ila Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakatwaa wakamtupa katika birika, wakatwaa wakamtupa katika birika, wakatwaa wakamtupa katika gereza, wakatwaa wakamfunga katika vifungo, wakamtwaa wakamtupa katika birika mojawapo. Ni birika ipi ambayo wewe umekamatwa, umetupwa, umewekwa? Ni birika ya magonjwa, ni birika ya umaskini, ni birika ya misiba, ni birika ya magomvi kwenye familia, ni birika ya kitu gani ambako umekamatwa na ukatupwa katika birika mojawapo? Hawa wakasema tumkamate tumtupe katika birika mojawapo. Hii ni wivu, ni chuki, ni fitina, ni ila. Huyu mtu hajakosa kitu chochote. Na hebu ambacho huwa nafikiria na jioji mara nyingi sana. Ukisoma kuanzia mstari wa 10 anasema walimuona toka mbali kabla hajawakaribia. Unajua maana yake nini? Anaposema walimuona toka mbali kabla hajawakaribia, ni kitendo cha kwamba hawa ndugu zake walikuwa juu, wenda kielimu, walikuwa juu kiuwezo, walikuwa juu kimaisha, walikuwa wamefanikiwa, lakini wanaanza kumtazama, mbona huyu jinsi anavyokuja huyu anaweza kutupita, anaweza maisha yake yakawa mazuri, yakawa bora zaidi ya kwetu. Haya, na tumkamate kabla hajatukaribia, kabla hajatufikia, kabla hajafanikiwa kama sisi, kabla hajasoma akamaliza, kabla hajafunga ndoa, kabla ya biashara yake haijastawi, kabla hajafika. Watu wana wivu, watu wana chuki, wanamuona toka mbali, wao wako juu, huyu yuko chini. Mwenzangu na mimi anajikongoja. Wenda ndo maskini ya Mungu, ndo unapapasa utafuta na vimiamia, unafunga na ubuyu na karanga. Unataka upeleke mtoto wako shule ili asome na wewe useme hakika katika tumbo langu kuna aliyeenda chuo. Wengine watoto wao wako huko wana masters, wengine wanasoma PhD, lakini wanapoanza kuona wakwako wanaenda, Ona wivu ilivyo. Meona watu wanachokifanya. Kuna watu huko sehemu fulani, kuna kitu walikifanya kibaya. Mungu akatupa neema ya kuomba. Tulipoomba, Roho Mtakatifu akatupa maarifa, tukafanya kile Roho Mtakatifu alituelekeza. Wakajikuta wale watu waliotenda uovu wanaanza kutembea mpaka barabarani, wanajisema, wanawaambia mpaka watoto wadogo, sisi ndio tumemuua mama fulani. Kwa nini mmemuua? Watoto wake wote wameolewa, watoto wake wote wamesoma. Yaani yule mama alikuwa anavaa vizuri, alikuwa anakula vizuri, hajawahi kuwa na shida. Yaani watoto wake, kisa wamemuua kwa sababu watoto wake wamesoma, watoto wake wameenda vizuri, watoto wake wanamtunza, ila na wivu na chuki. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wanapata kitu? Haleluya. Angalia kitabu cha Yeremia 17. Yeremia 37 mstari wa 17. Yeremia 37 no 34 mstari wa 17. Nimezungumza uasi kwamba tukimwasi Mungu adui anatushambulia. Kwenye Yeremia 34:17 anasema, basi Bwana asema hivi, amkuisikia, amkunisikiliza, kumtangazia uhuru kila mtu ndugu yake na kila mtu na jirani yake. Tazama, mimi nawatangazieni uhuru, asema Bwana, yaani upanga na njaa na tauni, nami nitawatoa ninyi mtupwe huko na huko katika falme zote za dunia. Anayefanya hivyo kwamba mtupwe huko na huko, muumwe njaa, muumwe mpate magonjwa na nini, ni Mungu. Hapo sio shetani, kwa sababu tumemwasi Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana katika maisha yetu yote kuishi njia za kumpendeza Bwana. Hakuna mtakatifu duniani, lakini kila mara ni tuishi maisha ya toba ili tusimuasi. Akisema usiibe, wewe usiibe. Twende kwa amani ya Bwana. Wafalme wa Pili 15. Wafalme wa Pili 15 mstari wa 27. Anasema Wafalme wa Pili 15:27 anasema, katika mwaka wa 52 wa Uzia mfalme wa Yuda, Peka mwana wa Remalia alianza kutawala juu ya Israeli, na katika Samaria akawatawala miaka 20. Akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, hakuyaacha makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, ambayo kwa hayo aliwakosesha Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtawala alipelekea Israeli wote wakosee. Alimwasi Mungu. Bwana asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Jambo lingine linalosababisha tukaingia kwenye vifungo ni hili, kwa sababu ya wazazi. Kwa sababu ya wazazi tunajikuta watoto tunaozaliwa tumeingia kwenye vifungo kwa sababu ya makosa ya nini? Ya wazazi. Bwana asifiwe. Kitabu cha Kutoka 21. Kutoka 21 mstari wa 4 na wa 5.
Kwamba ni Bwana wake aliyempa huyo mke, naye amzalia wana wa kiume au wa kike. Yule mke na wanawe watakuwa ni mali ya bwana wake, naye mume atatoka peke yake.
Mstari wa 5.
Lakini huyo mtumwa akisema waziwazi, mimi napenda bwana wangu na mke wangu na watoto wangu, sitaki mimi kutoka, niwe huru.
Amen. Hawa watoto wamekuta wazazi wako utumwani, wamezaliwa katika mazingira ya utumwa. Kwa hiyo na wenyewe wamejikuta wanaishi maisha hayo hayo yafanyeje? Ya utumwa.
Wako kwenye vifungo, si kosa la kwao. Ulishawahi kujiuliza wana waliozaliwa Misri, wana wa Israeli wakati wako utumwani Misri kule, si kwamba walikuwa tu wakisomba yale matofali na kuteseka na kufanya nini, kwamba walikuwa wazai. Ndio maana mpaka likatoka tangazo la kuua watoto wote wa kiume, kwa sababu wanaona wana wa Israeli ni hodari. Wale watoto waliozaliwa kule, hata ungewauliza kwa nini mko hapa, hawajui. Kwa nini mnaishi hapa? Hapa ndio kwenu, hawajui. Kwa sababu wamejikuta wako wapi? Misri. Ulishawahi kujiuliza kwenye ile kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10, anaposema tangu enzi za baba yenu mmeniibia. Hapa anazungumza na watoto, hazungumzi na baba, hazungumzi na mababu. Mababu hawapo, mababa hawapo, anazungumza na watoto. Ina maana na watoto wamejikuta wako kifungoni kwa sababu ya makosa ya wazazi. Kuna vitu tunatembea navyo si kwa sababu ni sisi tumevifungua milango, ni kwa sababu ya wazazi wametuingiza humo. Ni kwa sababu tumejikuta wazazi wametupeleka kwa waganga wa kienyeji, tumechanjwa na chale, unajikuta uko kwenye mateso makubwa. Wewe ukuwa hiari yako kupeleka kwenda huko, ni mzazi amekupeleka huko, inakuja kuingia gharama. Ni kitu ninachosemaga kwa wazazi wengi sana. Mama omba leo, baba omba leo, watoto wako waishi kwa amani. Amen. Yaani wewe ambaye leo hii unazaa watoto tayari umeokoka unamjua Yesu, hakikisha kwa namna yoyote watoto wasipite mazingira uliyoyapita. Watoto wako wasiishi maisha uliyoyaishi. Amen. Watoto wako wasiishi kwa machozi kama wewe ulivyolia. Mimi nasemaga hivi, kuna vitu leo inaweza nikawa na shauku ya kuvifanya, lakini sitaweza kuvifanya. Ninachofanya nitapambana ili kesho na kesho kutwa watoto wangu wahakikishe wanavifanya kwa jina la Yesu. Kwa sababu watoto wangu hawatakuwa wakivunja, si navunja madhabahu za babu, si madhabahu za bibi, sijui kwa waganga, si kitu gani. Hakuna mimi mwanangu hata mmoja anajua mganga anafananaje zaidi ya kumuona kwenye TV. Lakini sisi tumepelekwa mpaka tukaitika abe. Yaani unachanjwa chale mpaka unauliza bado kuna sehemu gani vile hawajachanja. Hata Yesu aitwe mwamba imara. Hata tu Yesu tumhubiri kwa sababu ametuokoa. Aya. Unachanjwa chale mpaka unasikia mwili wote unawaka moto. Lakini kama Mungu aishivyo, ametufungua, ametuweka huru. Watu tumeishi kwa kufungwa kamba mikono na miguu. Tumeishi tukipiga watu ngumi mpaka wanaelewa. Lakini leo hii ni wahubiri wa injili ya Yesu Mwokozi. Haleluya. Hapo ndipo napikaga namwambia Yesu shikamoo, kwa sababu sina lugha nyingine nzuri na nyepesi ambayo naweza nikakwambia Yesu ninakupenda. Maana hata neno nakupenda halitoshi kwa sababu alitangulia kunipenda kwanza. Namwambia Baba shikamoo. Haleluya. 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 Pambana leo watoto wako waishi vizuri. Daudi anawekeza sadaka, anaweka kila siku, anaenda kwenye hekalu anawaambia watu, toeni na sadaka, toeni na vitu, tunatakiwa kumjengea Bwana jumba la kumwabudu lenye maana, ili watu wakifika humo wamuone Yesu live. Bwana akamwambia, sikia, hautanijengea hilo hekalu wewe, mikono yako imemwaga damu, mwaga damu hiyo leo hii mama, ili watoto wako wakatengeneze mambo ya ufalme, wasiendelee kuanza kuokoteza sijui babu alifanya nini, vitunguli na vibuyu vibomoe leo, visambaratishe, tuwe huru, tutoke kwenye hivyo vifungo, watoto wetu wawe huru. Haleluya. Tusipoteze muda, watoto wetu wakafanya vitu vikubwa vile tutakavyoshindwa kufanya sisi, watoto wetu wafanye. Nasemaga hivi, watoto wangu watasoma, watoto wangu watafanya vitu vikubwa. Kama nitahubiri mimi, nitahubiri dakika moja, watoto wangu watahubiri masaa 24, kwa sababu ninatengeneza njia. Anasema mtengenezeni Bwana njia, kiondoeni kila kikwazacho, yaondoeni hayo mawe, tengenezeni kabila za watu. Tunao kila mtu na kabila lake. Simama mahali palipobomoka, Tunajikuta tunawaingiza watoto wetu kwenye vifungo mbalimbali, lakini Mungu amekuja kutusaidia sisi. Mungu amekuja kutusaidia namna ya kutoka katika vifungo. Amekuja kutusaidia kututoa mahali ambapo tumeshikiliwa, mahali ambapo tumefungwa. Kwa nini hatutoki hapo? Kwa nini hatusogei? Kwa nini hatufanikiwi? Wakati tulikuwa kama kwenye huduma au mara zote nikienda vijijini zaidi kule sehemu ambako wanatumia labda ng'ombe kulima au nini, punda nini, hawa ndio punda nafikiri, au wanaowekwa vitu shingoni. Aha. Unakuta ng'ombe ana ridhaa yake akiwa shawekwa hiki kitu shingoni, akiamrishwa huku ni huko, akiamrishwa huku ni huku, na akichelewa na fimbo juu. Ile nira haikuruhusu wewe kufanya unachokitaka, haikuruhusu kula zaidi ya vile ulivyofungwa. Kama ni kula hapa hapa ni hapa hapa, huwezi kuvuka huko. Kama jina la Yesu lilivyo kuu, lazima tutoke kwenye hayo vifungo kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Tutatoka kwenye hivyo vifungo kwa jina la Yesu. Kuna mambo mengi tunajikuta tunakutana nayo, lakini tunaona tu ni kawaida. Usichukulie kitu kawaida, usirizike na mazingira. Kaniambia watu wengi wapo wanakuja, tuko wengi ndio. Tuko wapi? Tuko wapi? Tuko wapi? Sasa nataka niwape siri kidogo. Si mnataka kustawi? Si mnataka kufanikiwa? Si tunasoma kitabu cha Danieli. Tunajua Danieli alifunga siku 20 na ngapi? Malaika alipokuja kumpa taarifa alimwambiaje? Tangu siku ya kwanza ulipojitia ufahamu kuomba, maombi yako yalifanyaje? Yalisikiwa. Na yaliposikiwa ni kwamba yalijibiwa. Yaani kitendo cha kusikiwa yalijibiwa. Lakini taarifa ilikuwa haijamfikia Danieli. Mpaka anakuja kukutana na yule malaika ilikuwa ni siku ya 24. 24. Danieli aliomba mpaka siku 21. Siku 24 ya 24 ndio yule malaika anamfikia. Ile siku ya 21 ambayo Danieli anaweka stop ya kuomba, ndipo yule malaika yupo anapambana kwenye anga. Lakini kazi yake haikuwa ni ya kupigana kama lilivyo jeshi la anga, jeshi la maji, jeshi la nchi kavu. Yeye kazi yake ilikuwa ni malaika wa mleta taarifa, sio mpiganaji. Ikamlazimu kurudi tena kwa baba aliyemtuma kwamba jamani, huko mliko nituma mimi sijafika. Nimekuwa hapa kwa mkuu wa Uajemi amefunga, amezuia. Ikabidi ainuke. Mikaeli mwenye vita akashuka, akaanza kupigana na mkuu wa Uajemi. Tunamuona yule malaika akimwambia Danieli, akamwambia na sasa nimemwacha yule mpiganaji akipigana, mimi nimepata upenyo, nimeshuka kukuja kuletea taarifa. Amen. Wakati Mikaeli akipigana na mkuu wa Uajemi, mkuu wa Uyunani akaja kuunga tera ili washindane. Lakini hata wakija wachawi wabonyokwa, wakinyereziwa, Segerea, wapi na wawapi na wawapi, tunachojua wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao wakupenda maisha yao watakufa. Ndivyo itakavyokuwa katika jina la Bwana. Aliyekaa kwenye hili anga kwa jina la Yesu anashushwa mpaka kuzimu kwa jina la Bwana. Lazima yashuke, lazima yashuke. Na sasa nafikiri tu huwa wanasikia na huwa wana taarifa.
Kama wanapambana kwamba wanaweza kuua mwili huu, ulishakufa kwa kwangu zamani. Ulishakufa tu, unasubiriaga unyakuo. Kwa hiyo hiyo habari ya kwamba nitaogopa kusema niongee polepole au niweke maiki pembeni, hapana. Ila ni kwamba wazuiaji wa kwenye hili anga, sikia neno la Bwana, nguvu zenu zinashushwa sawa sawa na Ezekieli 26, 21, 26 anasema kishusheni kilicho juu na mkikweze kilicho chini. Lazima vishuke kwa jina la Yesu. Lazima vishushwe kwa jina la Yesu. Lazima vishushwe kwa jina la Yesu. Lazima vishushwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10. Kuanzia mstari wa 3 anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kiinukacho, kilichoinuka, kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kuyapatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia. Omba nirudie. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya nini? Ndio. Kwa hiyo tusije wachawi wakafikiri tutapanda angani humo tuweke na ngazi. Sisi hatuendi. Kushindana kwetu sisi juu ya damu na nyama. Amen. Maana silaha za vita vyetu sisi si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Hata kama kuna ngome hapa imejengwa inayopinga, inayozuia kitu cha kimungu, inayozuia watu wasifanikiwe, inayozuia watu wasimwabudu Bwana, inayozuia watu wasiwe na maisha mazuri, inayozuia, lazima ianguke, kwa kuwa vita yetu sisi si juu ya damu na nyama, na silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu. Labda kama yuko Mungu mwingine, lakini kama ni Mungu yule yule katika Kristo Yesu aliyeshinda kifo na mauti, kuzimu ina taarifa, mbinguni hakuonekana mwingine, ni yeye tu peke yake. Lazima tushushwe. Yule aliyetaka kujiinua Lusifa alishushwa mpaka kuzimu, hata sasa alishushwa mpaka kuzimu. Haleluya, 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 haleluya. Yes. Zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka, kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Watamtii tu, watake wasitake. Watamtii tu. Wengine hamuitikii, mna wasiwasi. Msiwe na wasiwasi jamani. Yesu Kristo alishinda kifo na mauti. Alitufia msalabani na akasema imekwisha. Kwa hiyo kama alisema imekwisha, passport tunayo, visa tunayo, damu ya Yesu ya mwana kondoo tunapoimwaga inaonekana ni damu inatiririka. Hata sasa hivi ni matenki na matenki na matenki na matenki, haijawahi kuisha na ni mbichi hata sasa. Ikimwagwa inatiririka, ikinyunyizwa inaonekana, ikipakwa inaonekana. Haleluya. Msitishwe kwamba watakuja usiku kukukaba. Wakija waambie waanzie kwangu. Waje tu. Haleluya. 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 Kwa hiyo tunaposema habari za vifungo, vifungo havionekani kwa nje, vinaonekana. Kinachoonekana kwa nje kikatuashiria kwamba kuna vifungo ni nini? Ni matokeo. Amen. Ni matokeo ndiyo yanayotuonyesha kwamba huyu mtu amefungwa au yuko huru. Haleluya. Kitabu cha Zaburi, huu ni mstari wetu wa mwisho kwa sasa. Mstari wetu wa mwisho kwa leo. Na nimeambiwa mwisho saa 12, sio? Mbona kama mna mashaka?
Naenda kwenye semina kwingine, msinitie majaribu, niokoe na yule mwovu. Haleluya. Zaburi ya 56 mstari wa 6. Zaburi 56 mstari wa 6 na 57 mstari wa 6.
Hukutanika kujificha, kuziangalia nyayo zangu, kwa kuwa ameniotea nafsi yangu. Mstari wa 7. Je,
57 mstari wa 6. Yaani umesoma Zaburi ya 56 mstari wa 6, soma Zaburi ya 57 mstari wa 6.
wameweka wavu ili kuninasa miguu, nafsi yangu imeinama, wamenichimbia shimo mbele yangu, wametumbukia ndani yake.
Amen. Anasema wameweka nyavu ili kuninasa miguu. Nimesema kifungo akionekani kwa nje, matokeo ndiyo yanaonekana. Vile viashiria ndivyo vinavyoonekana huku nje. Sasa wamefunga kwenye ulimwengu wa roho, lakini huku nimefungwa miguu. Miguu unaonekana natembea, lakini hakuna ninachokifanya kikafanikiwa. Mungu anasema atabariki kazi ya mikono yangu, na mikono yangu itakusanya, haitatawanya. Lakini kila biashara ninayoifanya inapukutika. Ina maana kile kifungo cha kwenye ulimwengu wa roho kimedhihirika mwilini kwamba mimi nimefungwa kifungo gani. Amen. Haleluya. Na kwenye huu 56, Zaburi ya 56 mstari wa 6 anasema ukutanika kujificha, kuziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameiotea nafsi yangu. Wanakutanika kujificha. Yaani ni mimi hapa tunagonga kabisa, lakini ninachokuwazia hapa ungeniona. Yaani ungeniona ungesema yeye kweli Yesu bora ulikaa mbali. Hatukukuona tungekuna, yani tungemdandia mpaka shingoni. Tunayataka majibu kwa nini? Wanajificha. Ina maana ni kitu hakionekani, lakini lengo wanaitafuta nafsi, wanatafuta hatua zangu, wanatafuta elimu hiyo, wanaitafuta hiyo ndoa. Kuna mtu aliuliza, kuna kipindi nilikuwa nina houseboy pale nyumbani kwangu, wakamfuata wakamuuliza, hivi wale huwa wanapiganaga? Yaani wanatafuta kujua kama mimi na mume wangu tunapigana. Ina maana wanajificha, wanajificha, wanaiotea tu, wanaotea tu, wanatamani siku wasikie makofi yanalia. Nikamwambia, waambie hivi, hakutasikia finyo, mtasikia kofi, hamtasikia machozi. Kila siku mtasikiaga mapambio na vigelegele katika ile nyumba. Haleluya. Wanakuotea nyuma, wanatafuta kukunasa, wanakuotea nyuma. Unafikiri huyu ni mwenzangu. Anasema Daudi, ndio maana alisema wangekuwa ni watu wa mbali ningesema afadhali, lakini ni wale watu wangu wa karibu, ni wale ambao tulisema tushauriane, hawa ndio wanaonizunguka mimi. Kuna mtu alinifuata akaniambia, nilipojifungua mtoto wangu mdogo, akasema bora ungekufa tukaja msibani kuliko kupata mtoto. Hapo wameshanitesa, ishakaa na mimba miezi 11, na wanasema wananiwekea kisu ili kutoa mtoto. Nikamwambia Baba, kama uishivyo, kisu hakiingii mwilini mwangu, sifanyiwi operation, ndipo nitajua uko enzini au bado ulibaki kaburini. Kila siku tarehe zinaposogea natembea namwambia Yesu, kumbuka zimebaki siku 2. Wote ambao niliwahi kuambia habari zako, nitakuwa wa kwanza kuambia Yesu hayupo. Yesu hajawahi kufufuka, alibaki gerezani. Ndio maana Paulo anasema kama Kristo hakufufuka, kuhubiri kwetu sisi ni bure. Na maana nilijua, nikasimama na haki yangu, nikamwambia ulisema na tumfanye mtu, na tumfanye mtu kwa mfano na sura yetu. Hakuna mbwa aliyeumbwa kwa mfano, hakuna paka aliyeumbwa kwa mfano, hakuna ng'ombe aliyeumbwa kwa mfano. Kwa Yesu wekewi kisu, kwa sababu ng'ombe hajawahi kufanyiwa operation, mbuzi hajawahi kufanyiwa operation, anajifungua kawaida. Ndivyo ilivyo kwangu, watoto wangu wote nimezaa kawaida. Iweje leo niwekewe kisu wakitafuta shida ionekane? Bwana akaingia kazini.
Na mtoto yakawashuka kwamba Yesu shikamoo. Kwa hiyo ukiambiwa kuna mateja usije ukafikiri wanajiita tu mateja. Tunazo sababu za kumwambia Yesu shikamoo, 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 kwa sababu uliyoyatenda kwetu hayaelezeki. Haleluya! Kifungo gani kinakusumbua? Ni wapi umekaa? Ni wapi umekwama? Ni wapi umeshikwa? Ni wapi umekaa hapo? Ndani ya siku hizi Mungu alizotupa, lazima tuione nuru ya Kristo ikiangaza. Lazima tuone matokeo. Lazima nione matokeo. Anasema na mimina maji juu ya aliye na kiu na vijito vya maji mahali pakavu. Kama una kiu kukutana na Bwana, andaa tu moyo wako, andaa tu. Mwambie Bwana, niko hapa, natamani kukutana na wewe unayetenda kwa wengine, hata mimi nisaidie kabla mwaka hujaisha huu, niwe na ushuhuda wa kueleza kwamba Bwana alinitoa katika lile gereza, katika ile birika waliokuwa wameniweka, Bwana ukanitoe. Haleluya. Anatutoa kwa jina la Yesu. Anatutoa Yesu. Yesu anatutoa. Basi kama uamini kwamba Yesu alinisaidia nikajifungua mimba miezi 11, mtoto anakucha kama za kwenda kuwekewa rangi kwenye kwa wapaka rangi, nywele iko huko mgongoni, ashabanduka, ngozi zote zishaisha. Kama vile yuko kila siku alikuwa anaogeshwa tu, yuko safi kabisa. Piga hesabu mtoto wa miezi 3 nje. Maana miezi 11 ukitoa 9 si miezi 3 eh? Kwa hiyo jumlisha hapo sasa. Alikuwa ni mtoto wa sampuli gani? Haleluya. Inafika mahali hata kuwema unasikia mateso. Yesu aliyetenda hayo katika birika niliyokuwa nimetupwa, Yesu akutoe. Yesu akutoe. Yesu akutoe. Kila gereza ulilofungiwa Yesu akutoe. Yeye anasema amekuja kuwatangazia waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Ulikofungwa unafunguliwa. Yote yanawezekana kwake anaifanyaje? Ni wangapi wanaamini kwamba Bwana anaenda kuwafungua? Yesu anaenda kukufungua. Yesu anaenda kufanya nini? Kukufungua. Aliyenitendea hayo mengi makubwa mno atakufungua na wewe. Tulitupwa kwenye birika la ajali, Yesu akatutoa. Sikuzaliwa na alama unayoiona usoni, sikuzaliwa nayo. Yesu amenitoa katika hilo birika. Nilishonwa kuanzia utosi karibia nyuzi 32 mpaka kwenye jicho langu la mkono wa kulia. Mkono ulioshika maiki ulivunjika ukakunjwa kama upawa. Mfupa mkubwa wa mguu wangu wa kulia ukaelekea kwenye vidole. Lakini ndio huyu aliyesimama hapa. Ni mwaka mmoja, ninachokwambia hakina miaka mingi, ni mwaka mmoja tu. Kwa hiyo ilipofika tarehe 21 mwezi mwaka huu ndo nimefunga mwaka mmoja kutoka kwenye hiyo ajali. Lakini Yesu mfinyanzi anafinyanga. Yesu anayetenda miujiza anatenda. Hii shingo imefungwa miezi 3 bila kugeuka kuangalia popote ikiwa imefungwa. Katika ajali nilikunjwa nikawa kama eni hivi, kichwa kikanasa kwenye siti na mguu kanasa kwenye siti ya mbele ya dereva. Lakini Yesu yule yule anayewatoa watu katika mashimo, anayetutoa katika magereza, ana uwezo wa kukutoa na wewe hapo. Haleluya! Ni jambo gani asiloliweza Yesu? Ni kipi? Wanaweza wakakuandikia kifo, lakini Yesu akisema no, no. Wakisema hapa ndio mwisho, Yesu anasema hapo ndipo huwa naanzia. Ana uwezo wa kuanza upya Yesu. Hata kama watasema mbona kama ameelekea ukomo hivi, kama anakoelekea kama ni saa 12 naelekea saa 1 kasoro, waambie sisi wa uzao wa Ibrahimu hatunaga majia ya kawaida. Sisi hatunaga vitu vyepesi. Sisi hatunaga vitu vya kawaida kawaida. Sisi pale katika watu wakao washafika mwisho, washaona kwamba haiwezekaniki, ndiko Bwana huwa anajionyesha ya kwamba yeye ni mwamba.
Usitake nikisimama Bwana Yesu asifiwe, tunakuja kutoa ushuhuda. Amen, namshukuru Mungu nimenunua yebo yebo. Amen, tunapigana makofi. Anasimama mwingine, Bwana asifiwe. Amen. Namshukuru Mungu nimepona mafua. Amen, tumshangilie Yesu. Anasimama mwingine, Bwana asifiwe. Amen. Namshukuru Yesu, jana nimekula mkate. Wacha we. Hivyo vitu kwetu havipo. Sema nilikuwa nimekufa, sasa niko hai. Nilikuwa gerezani, nimewekwa huru. Nilikuwa sina watoto, leo nanyonyesha. Nilikuwa niko gerezani, Yesu amenitokea. Sijajua ni nani aliyefungua hiyo milango. Nimejikuta kamba zinakatika zenyewe, misingi ya gereza imekatika. Yule mwanamke ametokwa na damu, akasema hata kama wanasema kawaida mwanamke huyu ni najisi, anasema nitapita katikati, nitagusa hilo pindo, nitagusa hilo vazi, nitagusa na mzigo wangu utakatika hapo hapo. Simama kwa miguu yako. Haleluya, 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 haleluya. Miujiza ya chai na maharage hiyo hapana. Hapana, hapana, hapana. Yesu anawauliza kina Martha na Mariamu, mkiamini si mtauona wokovu? Amini tu, ndiyo tunaamini kwamba utamfufua siku ya mwisho. Akatoa machozi Yesu akasema, laiti wangelielewa hawa ni nini ninachowaambia, laiti wangelielewa. Ondoa hilo jiwe, ondoa hilo jiwe la kutokuamini, ondoa hata hicho ambacho kimekuwa kigumu. Laiti ungemwelewa Yesu ya kwamba unaenda kufunguliwa, mwaka ubadiliki kabla hujatoka hapo. Haleluya, amen. Huwa sinaga mpango wa kuombea mtu, ila huwa na mpango wa watu tuombe. Amen. Simaanishi kuombewa ni dhambi, lakini huwa natamani watu wajenge misuli ya kuomba. Ukipata mtaji au hata kama ni gari, ukishaweka gia, spidi iko kwako. Kwa nini napendaga jambo hili? Nani anafahamu ukoo wa kwangu? Nani? Yupo? Yupo? Kuna anayefahamu ukoo wa kwangu? Yule pale ni mtoto wa kakaangu, ni mwanangu. Lakini hata naye nikimuuliza nieleze habari za ukoo wa kwetu in deep, ana maelezo. Anaona haya ambayo amezaliwa anakutana nayo. Hivi nikikwambia naomba uniombee kwa habari ya ukoo wa kwetu, mambo yanayonitesa mahali tulipokwama, unaweza kuniombea? Sijui ukoo wa kwenu. Kwa hiyo mimi siwezi kuzama in deep kwenye ukoo wa kwenu. Siwezi kujua babu yako alikuwa nani. Siwezi kujua ni vitu gani vinavyowasumbua. Siwezi kujua mmecheleweshwa na mmekwamishwa wapi. Lakini wewe unayejua, anasema mwenye uchungu ndiye huwa anasukuma. Usikunje nne ukasubiria mtoto atoke. Hawezi kutoka. Hata nikutia uchungu. Hiyo sindano ya ganzi, hiyo sindano ya kuongeza uchungu, hilo diripu la uchungu likichochea ndani yako, haya maneno uliyoyasikia ni diripu la uchungu. Mtu wa Mungu, tamani kutoka kwenye hilo gereza. Haleluya. Nenda kwa nabii. Nani kakwambia maji ya kuondolee tabu za kwenye ukoo wa baba yako? Nani? Nani aliyeturoga? Nani aliyeturoga tupende vitu vyepesi? Kama ingelikuwa hivyo, Yesu asingeliacha enzi watu wa Mungu. Angekaa tu akasema wasamewe. Ilimgharimu kifo, ilimgharimu machozi, ilimgharimu misumari, ilimgharimu siki kunyweshwa, ilimgharimu mikuki ubavuni. Wewe unataka vitu vyepesi, unataka vitu rahisi. Korofosikaramando. Inua mkono wako kwa Bwana. Ipita kwenye ukoo wa kwenu, pita kwenye maisha ya kwenu, pita kwenye hiyo familia. Wengine tumeolewa, wengine tumeoa. Nenda kwenye hiyo familia uliyooa, nenda huko ulikoolewa. Bwana anakutazama wewe.
Sikiri mandorobokuria rika mandarabasiko robokuria roboko sikiri mandorobosaka. Tafakari tu, pita tu kwenye hiyo familia ya kwenu, jiulize babu yako alikuwaje, jiulize baba yako alikuwaje, jiulize mnaishije, jiulize ni hali gani iliyowashikilia. Je, hayo maisha ulionayo ndiyo Yesu aliyataka? Rika rapakose ketara mdarabako ripa papa. Wenda unatumika, unamtumikia Kristo Yesu, hivyo kiwango ulicho nacho ndicho Yesu anakitamani hicho. Hapo ndio mwisho umefika ambapo Yesu alitaka ufike. Rapakokoko seketa ramandorobokoria rikosaya. Oh, rudia nyuma maneno haya, sema: E Bwana Yesu, tunakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, tumelisikia neno lako Baba, tunakiri hakika tuko gerezani, tumefungwa, lakini neno hili umelituma ili kutufungua sisi na familia zetu, sisi na kanisa lako, ili mwili wako Yesu upate kujengeka katika uzuri na utakatifu wako. Baba, naomba toba kwa ajili ya ukoo wangu, mahali nilikozaliwa, upande wa baba, upande wa mama, mahali ninakoishi. Baba, naomba rehema, ninaomba msamaha kila aina ya gereza ambalo nimefungiwa, mahali nilikowekwa, kesi nilizoshtakiwa nazo. Baba, kwa damu ya Yesu ninaomba. Umesema hakuna ondoleo pasipo kumwaga damu, na ichukua hiyo damu ya agano jipya, ninaimwaga leo juu ya kila kesi ambayo nimewekewa, ambayo nimeshtakiwa kwayo. Baba, naomba toba, naomba rehema kwa damu ya Yesu. Ninasimama Yesu mahali palipobomoka, maana Yesu umesema namtafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele zangu ili atengeneze boma, nisije nikaiharibu nchi. E Bwana.
Yesu, utusaidie Roho Mtakatifu, utusaidie Baba wa milele, utusaidie Mungu mwenye nguvu, tutoe katika hayo magereza, tutoe katika hivyo vifungo, tufungue Bwana. Umesema umekuja kututangazia habari za kufunguliwa, habari za kuwekwa huru, habari za kufunguliwa. Baba, kila aina ya gereza tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu kwenye hayo makomeo yaliyotufunga kwenye hayo magereza, yavunjwe na kubomolewa, yavunjwe na kuharibika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pigie Yesu makofi, haleluya.